Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo tunafahamu mchezo wa kwanza klabu ya Simba iliweza kupoteza dhidi ya Horoya baada ya kufungwa bao 1-0, na siku ya jana Raja Casablanca imeweza kuitandika Simba Sport Club mabao 3-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na malalamiko ya mashabiki ambao wamekuwa wakiyatoa na kudai kwamba klabu ya Simba iliweza kwenda katika hatua ya makundi ikiwa na kocha Juma Mgunda ambaye ndio alipelekea kuweza kupata matokeo bora zaidi katika michuano hii ambapo Simba Sport Club iliweza kufuzu kwenda katika hatua ya makundi, na wakadai kwamba Simba Sport Club haikuhitaji kupata kocha kutoka nje, ni bali ingeendelea na kocha Juma Mgunda ili angeweza kuisaidia kuweza kufikia malengo yake ambayo ilikuwa ikiyahitaji. Sasa mwekezaji mkuu Mo Dewji leo hii ameweza kujitokeza na kuweza kufunguka au kuzungumzia swala hili la kuhusiana na kuweza kumleta kocha Robertinho ambaye ni Mbrazil, ambapo wengi walikuwa wakidai kwamba kocha Juma Mgunda ni vyema angekuwa kocha mkuu na wakaachana na makocha wa kutokea nje kutokana na kwamba wamekuwa wakileta matokeo mabovu, kutokana na kwamba wengi wanaamini makocha kutoka nje wana uwezo mkubwa, ingali kuna makocha ambao wako ndani wana uwezo mkubwa zaidi kama kocha Juma Mgunda. Na mchezaji kocha huyo ambaye Juma Mgunda amekuwa akipewa sifa nyingi, wengi wameweza kusema kwamba anastahili kuchukua nafasi hiyo ya kocha mkuu. Sasa leo hii mwekezaji Mo Dewji ameweza kufunguka na kusema kwamba bado ni mapema sana kwa kocha Juma Mgunda kuweza kukabidhiwa klabu ya Simba kutokana na kwamba tayari wameshaweza kutoa nafasi hiyo kwenda kwa kocha Robertinho na wamempa nafasi zingine kama makubaliano yao yalivyo katika mkataba, japokuwa hajaweza kusema ni nini waliweza kukubaliana katika mkataba. Sasa huenda kama kuna makubaliano ambayo waliweza kuwekeana, huenda isipoenda sawa, kocha Robertinho anaweza kuondolewa katika kikosi cha Simba na nafasi hiyo ikaweza kupewa kwa Juma Mgunda kutokana na kwamba Juma Mgunda amekuwa ni kocha ambaye aliweza kuleta umoja ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kuweza kuunganisha timu na kuweza kupata matokeo ambayo yamekuwa bora zaidi. Na tumeona klabu ya Simba ilikuwa ikifungwa, basi kocha Juma Mgunda alikuwa anajitwisha lawama zote yeye kutokana na kwamba hakuhitaji wachezaji wake waweze kubezwa. Lakini kwa kocha Robertinho tumeona imekuwa tofauti kutokana na kwamba amekuwa akitoa lawama na shutuma kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwa wachezaji kwa kudai kwamba wamekuwa hawafuati maelekezo, ndio maana inapelekea kupata matokeo mabovu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Mo Dewji kuhusiana na kuweza kumpa au kocha mkuu Juma Mgunda? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii.